Ambayo umeendelea kufanya. Huyu ni mzalendo na ni mbunifu wa aina yake. Mungu akubariki sana. Mwenge wa Uhuru unapongeza na serikali inatambua mchango wako. Uendelee kuwa Mtanzania mwenye uzalendo. Hakika tunajua kupitia mradi huu umeweza kutuheshimisha sana, umeongeza pato la taifa kupitia sekta ya utalii, lakini pia umekuza uchumi wa mtu mmoja mmoja.
Kuna mke wake na mama mke wake kila hapo mwishoni. Ya wakurugenzi wa hii hoteli. Mama pale.
Kazi uliyofanya ni kazi ya uzalendo. Mungu akubariki, hongera sana kakangu. Lakini pia nitoe wito kwa Watanzania wengine, jamani, lazima tupige moja, tuige mambo mazuri, tuige moyo wa uzalendo. Alichokifanya kaka yetu ni uzalendo mkubwa sana, ametuheshimisha sana wana Njombe. Hivyo na Watanzania wengine kuhakikisha tunapata fursa na uthubutu wa kuweza kufanya mambo makubwa kwa maslahi mapana ya taifa, lakini pia kwa maslahi mapana ya wananchi wetu. Hivyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kusema hivyo, nichukue fursa hii kupongeza Mwenge wa Uhuru, unazidi kutoa pongezi na shukrani za dhati, na kaka yetu tunakufikishia salamu kwa serikali juu ya kazi kubwa na kazi nzuri na jambo kubwa la uzalendo ambalo umelifanya. Tunakupongeza, Mungu akubariki sana. Lakini tunakukumbusha pamoja na kazi hiyo kubwa, kuhakikisha tunaendelea kufuata taratibu na sheria, ikiwa ni pamoja na suala la ulipaji wa kodi, ili serikali izidi kupata mapato kwa ajili ya kutoa huduma mbalimbali za kijamii. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa dhati kabisa na kwa furaha isiyo na kifani, Mwenge wa Uhuru uko tayari kwa ajili ya kufanya uzinduzi wa mradi. Mungu awabariki sana, hongereni sana.
Mwenge wa Uhuru sasa unazinduliwa. Naomba nisome, imeandikwa jiwe la uzinduzi wa HM Hotel limewekwa na ndugu Abdalla Sharif Kaim, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2023, leo tarehe 26 mwezi wa 4 2023. Makofi na vigelegele.
Wazao wetu, Mtanzania mzalendo, kaka yetu kaka Arif, kwa kazi kubwa na kazi nzuri ambayo umeendelea kuifanya. Huyu ni mzalendo na ni mbunifu wa aina yake. Mungu akubariki sana. Mwenge wa Uhuru unapongeza na serikali inatambua mchango wako. Uendelee kuwa Mtanzania mwenye uzalendo. Hakika tunajua kupitia mradi huu umeweza kutuheshimisha sana, umeongeza pato la taifa kupitia sekta ya utalii, lakini pia umekuza uchumi wa mtu mmoja mmoja.
Chakula na vinywaji. Sambamba na haya, hoteli pia imeweza kutoa ajira rasmi kwa wafanyakazi watano na ajira zisizo rasmi kwa zaidi ya wafanyakazi 15. Aidha, mradi huu umegharimu kiasi cha shilingi milioni 600 hadi kukamilika kwake. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, HM Hoteli ni kivutio muhimu cha utalii kwa mkoa wa Njombe pamoja na kutekeleza mpango kabambe wa uboreshaji mandhari ya mji wa Njombe. Aidha, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuiwezesha sekta binafsi kufanya shughuli zake kwa uhuru pasipo kuvunja sheria za nchi yetu. Kwa heshima na taadhima, tunaomba ukague na uzindue HM Hotel.
Wanne wanatosha. Leta mia ngapi?
Watano.
Mia ngapi?
Kuna hichi hapa. Tutashuka na miguu. Naitwa Hilda Lucas Morel, ni meneja wa hoteli ya HM. Kipekee kabisa ninafurahi ujio wa Mwenge siku ya leo kwa sababu kama tunavyojua kabisa Mwenge unaleta au una push maendeleo yanafanyika kwa haraka zaidi. Lakini pia Mwenge unaangazia pia maendeleo ya mtu mmoja mmoja, mbali na kwamba tu ni taasisi za serikali, lakini pia unaangazia maendeleo ya mtu mmoja mmoja. Kwa mfano kama HM Hotel, hili ni jengo ambalo limejengwa na linamilikiwa na mtu binafsi kabisa. Kwa hiyo kwa maana hiyo Mwenge, ujio wa Mwenge hapa kwetu sisi ni unaleta pia faida kwa sababu mbali na kwamba tulikuwa tunafahamika kwa namna hiyo, lakini tumezidi kufahamika zaidi ya hapo. Lakini pia HM sisi tunatoa huduma ya tatu za kimsingi zikiwamo vyumba vya kulala wageni tunavyo yapata 35 jengo zima, tuna floor 5 kutoka chini mpaka juu. Lakini pia tuna huduma ya ukumbi kwa maana kwamba tuna uwezo wa kubeba watu 70 katika ukumbi wetu. Lakini pia tuna huduma ya restaurant, tunatoa chakula na vinywaji kwa pamoja. Lakini pia uwepo wa jengo hili una manufaa hata pia kwa ajira kwa vijana, kwa sababu tumeweza pia kuajiri wafanyakazi wa ndani ya mkoa hapa na baadhi kutoka mikoa mingine. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba tunatoa huduma bora na tunachangia pia kukuza na kuendeleza pato pia la Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo kwa kweli sisi binafsi tunashukuru sana ujio wa Mwenge.
Kwenye taarifa yenu mmegusia utalii, pengine jengo hili litafaa kwa watalii?
Kabisa linafaa kwa utalii kwa sababu tangu tumeanza kufanya shughuli hii ya kutoa huduma tumepokea wageni kutoka mataifa mbalimbali, wa China wanakuja, wa Marekani wanakuja, wazungu wanakuja, mataifa mbalimbali yanafika maeneo haya. Kwa hiyo tunapokea wageni kutoka mbali.
Asante.
Kwa jina naitwa Herdian Mwambasa Mbilinyi, ndio mmiliki wa jengo hili, ni mkurugenzi wa hoteli ya HM. Basi kwa ujio wa mwenge huu, kwanza ni kitu ambacho sikutegemea kama kingetokea kwa sekta ya mtu binafsi. Kwa hiyo kwa kutambua hilo, kwanza napenda nimshukuru Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutambua kwamba kumbe hata sekta binafsi anaweza kuchangia pato la nchi kwa namna nyingi. Kwanza kupitia hoteli hii najua tunatoa ajira kwa wafanyakazi na pia kupitia hoteli hii inachangia pato la serikali. Kwa maana hiyo nashukuru kwanza kwa kutambua kwamba kitu hicho kama hicho, nashukuru sana serikali.
Kama hutojali, unaweza kutuambia wazo la kujenga hoteli katikati ya mji lilikujaje na imekuwaje mpaka umefanikiwa kufikia hapa?
Hii mipango nimefanikiwa kujenga jengo hili, ni mipango ilikuwa ya muda mrefu. Nilikuwa naota ndoto kwamba kama siku moja ningekuwa na jengo kama hili. Kwa hiyo nilianza mbali, nikajipanga, nikajikusanya. Sio kitu cha ajabu. Pale nilipofika sehemu nikakuwa.
Safi. Vizuri. Mwenge mmeuona? Asanteni sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kuna viongozi mbalimbali.
Ninaitwa Dr. Baraka, mkurugenzi na mmiliki wa The Best Herbalist Clinic. Ni kituo chako pendwa ambacho tunajishughulisha na kutibu magonjwa mbalimbali yanayotokana na kuambukizwa na ambayo yanatokana na milo yetu. Unajua, unaweza ukawa unaumwa kisukari, magonjwa ya moyo, magonjwa kama figo. Mengi haya huwa yanasababishwa sana na vile tunavyokula na mtindo wetu wa maisha. Magonjwa kama kutoka uchafu katika via vya uzazi, UTI, PID, kukosa mtoto, lakini pia inawezekana umeotwa kinyama katika via vyako vya uzazi ama katika njia yako ya haja kubwa. Hayo matatizo yote tunaweza kukusaidia kuondokana nayo. Vidonda vya tumbo, tumbo kunguruma, tumbo kujaa gesi, kukosa choo. Huwezi ukawa unakula siku mbili siku tatu zote zinapita hujaenda choo na unajiona uko poa. Hii si hali ya kawaida rafiki yangu. Maumivu ya kiuno, maumivu ya mgongo, Tusisahau wanaume, mambo yetu yale, chakula cha asili ama chakula cha usiku lazima uwe vizuri. Vyote hivi vinapatikana kwetu. Tupo Njombe mjini karibu na TANESCO, barabara ya zamani ya Upland, unaweza ukaja nayo mpaka ofisini, utatukuta hapo. Na usisahau ya kwamba unaweza kututafuta kwa simu nambari 0746 140 190. Naomba nirudie, 0746 140 190. Lakini pia unaweza ukanipigia moja kwa moja ukawasiliana na mimi moja kwa moja kwenye nambari ya 0676 140 190.